Naam, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya walemavu, msukumo ungali unatolewa kwa serikali na washikadau wengine kuziba mwanya mkubwa uliopo ili kusaidia kuwawezesha watu wanaoishi na ulemavu na wasiachwe nyuma. Katika kaunti ya Makueni, sherehe hizi zinafanyika katika eneo la Makuyuni katika eneo bunge la Kaiti. Sasa tunaungana mubashara na mwandishi wetu wa habari Steven Nzioka atujuze sherehe hizo zinaendeleaje na vile vile msukumo na hamasa imetiliwa mkazo vipi katika kaunti hiyo ya Makueni. Steven, kwako.
Depth of field.
Steven, unanipata vizuri?
Depth of field.
Steven Nzioka, unanipata vyema?
I do know the exact rating
Sijui kama Steven ananipata vizuri.
Being using a
Na mtazamaji, tutakuwa tunarejea.
Ni kweli kuwa maadhimisho ya siku ya walemavu duniani yanaadhimishwa hapa kaunti ya Makueni katika eneo hili la Kaiti, na tuko katika shule ya msingi ya AIC hapa Mkuyuni. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya washikadau ambao wameweza kufika kwenye sherehe hii waweze kutuelezea ni nini haswa ambacho kimeweza kufanyika, zile tunaziita hits and misses katika kukabiliana na mambo ya disability hapa nchini ama katika kaunti ya Makueni. Karibu kwenye KTN.
Asante sana kwa majina, naitwa Justus Katumo ambao ni kiongozi chairman wa Persons with Disability Makueni County, tukiongoza shirika ambayo inaunganisha walemavu wote kutoka every sub county, na ni kwamba Makueni pamepigwa hatua, but the challenges, gaps still remain, kwamba in terms of budget making process unaona kwamba hatupati zile project allocation kwa sababu ya kwamba tunakosa representative in the assembly. We also miss people in the decision making organs of the county, that is the executive. Na kwa hivyo unapata kwamba tukingojea kwamba mgao utufikie imekuwa ni ngumu kiasi. Kile kingine ni kwamba umepata pia kaunti ya Makueni haijafikia ile threshold ya kuandika walemavu. And you find hata kama wanataka kuandikwa, wako na skill, wameenda shule, wamepata masomo, unapata kwamba hiyo nafasi hazijatokea. Actually, they have not done what we are calling targeted employment to make sure that they enhance the opportunities ambayo inapatikana kwa walemavu. Walemavu wetu wamesoma sana, wamepata kutia bidii ili waweze kufikia mahali. Kile kingine ni kwamba unapata kwamba kuna sehemu ambao naona nchini mpaka inateremka kwa kaunti hawajaelewa where we should place mambo ya walemavu. Wengine wanasema is not devolved, and therefore unaona kuna kulegea kidogo katika hali ya kuweza kuwasaidia because they don't know whether it is devolved or functional or not. Na kwa hivyo tunasema kwamba kuna mambo ambayo yamekosekana, pia tumekosa sheria ambazo zinaweza kuwezesha the implementation of many things that we desire as persons with disability. And therefore we are at that particular point pale tunataka kwamba these gaps ziishe, these misses ziishe ili tufikie. Kila kingine ni kwamba we don't have a very accurate data ya walemavu and their categories. Na where there is no data, tujui wale ambao tunataka kwenda kusaidia, how to allocate funds, how to allocate resources imekuwa ni ngumu kiasi. But I think there is something being done to make sure that this census is done, assessment is done, so that we can place them even into their categories, ili kuenda mbele tunapopanga mambo ya kuwasaidia kulingana na budget ikuwe vizuri. Kile kingine ambao tunaona kwamba is being missed much ni mambo ya facilities that we have. They are not friendly, they are not inclusive. Ukienda maofisi nyingi hapa kwa county unapata kwamba iko na stairs tena very sharp. Unaona kama unataka ofisi ya gender, unataka ofisi yeyote ile, huwezi fikia kama mlemavu, unatumia wheelchair, unatumia mkongojo, wewe hauoni or you have low vision. And therefore these are gaps that must be minimized ama removed for a person with disability aweze kusaidika sana. Yote tisa ni kwamba pia viongozi wetu lazima waelewe kuna kutuelewa. There is a certain attitude, a certain behavior that is happening wakati mlemavu anatokelezea. And therefore I still think kuna misconception, there are still societal myths among our people kwamba mlemavu hawezi, mlemavu ni kama hayuko sawa, mlemavu ni kama hawezi kuhusika katika maendeleo. But of importance ni kwamba we must minimize these gaps so that we can move forward.
Kuna baadhi tu ya wengine hapa pia tuweze kuzungumza nao watuelezee mchango wao ni upi pia katika jambo hili. Tuanza na majina.
Kwa majina naitwa Diana Mugo. Mi ni ofisa wa disability nikifanya katika shirika la National Council for Persons with Disabilities, Makueni County. Siku ya leo tumeungana kwa hii sherehe ya kusherekea siku ya walio na ulemavu duniani, na kama National Council mchango wetu kwa swala la ulemavu ni kuhakikisha wamehusishwa katika kila jambo kwa maendeleo yote ya kiinchi. Tunahakikisha ya kwamba mlemavu hajawachwa nyuma. Kwa upande wa masomo tuna programs kama za scholarship zile ambazo tunawapatia walemavu ili waweze kujiendelesha kimasomo. Pia kuna michango ya aina tofauti, kuna vifaa vya kuwasaidia kutembelea kama vile wheelchairs, kuna vile zile tunaita white canes, tuna assistive devices. Pia tuna ile pesa ile tunaita cash transfer for persons with severe disabilities, ambayo ni pesa ambayo tunapea wale walemavu ambao tunasema wako na ulemavu wa hali ya juu ili kuwasaidia. Maanake utapata wale waangalizi wao hawawezi kwenda kutafuta msaada pale nje ama kibarua. Kwa hivyo tunawapatia zile pesa ili kuweza kuwasaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Pia programu zingine ambazo tunazo pia ni kama kwa wale ambao wana ulemavu wa ngozi, ile tunaita persons with albinism. Pia kupitia kwa mahospitali zetu National Council for Persons with Disabilities tunawapatia ile mafuta mwafaka ya kuzuia miale ya jua ili wasije wakapata saratani ya ngozi. Ni programu zetu ni tofauti na ni aina nyingi lakini kile ambacho pia tunaangazia siku ya leo ama theme ya siku ya leo ni uongozi wa watu walio na ulemavu. Maanake ukiangalia kwa ujumla utapata wamebaki nyuma kiasi kwa upande wa ulemavu. Na sasa hii mwaka tunataka tuangazie uongozi wao, tuhakikishe ya kwamba tumewapatia kipaumbele, tumezungumzia hili swala ili kuenda mbele tuone wakiwa katika uongozi, ili sasa waache pia ati kuhusishwa kama kwa ujumla, lakini pia waongoze wengine ili wakati tunapoendelea tuone hawajabaki nyuma. Maanake tukiwaacha tu pale ndani tuseme wahusishwe tu, utapata wakati mwingine wanasahaulika. Na ndio maana hii mwaka tunatia maanani ya kwamba uongozi wao, mtu aliye na ulemavu aweze kuwa hata kiongozi, ili pia awe sauti ya wale wengine na pia awe sauti ya kufundisha jamii kuhusu masuala ya ulemavu.
Asante. Tunataka pia tuweze kuzungumza na mwingine hapa, tunamuona ako kwenye kiti cha magurudumu, atuweze kutuelezea kauli yake pia leo ni gani.
Kauli yangu leo ni kuchangia kwa wamama walemavu. Wamama walemavu najua wamekuwa wamebaki nyuma kila mahali, lakini sasa sisi kama wamama walemavu tuko na chama chetu kinaitwa Women Challenge to Challenge, na tumeweza kufunza wamama mambo mengi kuhusu sheria. Kwanza wanaweza kujisimamia, wanaweza kuwa hakuna mtu atawadhulumu. Especially mnaona kama sasa wakati huu kuna violation ya wamama sana, na pia sisi tukiwa wamama walemavu hatujawachwa nyuma, tuko tu kwa ile laini ya wamama. Kwa hivyo sisi kama wamama walemavu tunaomba serikali iweze kuangalia watu walemavu. Kama kuna jambo wanafanyia watu wale wengine, pia ile jambo wafanyie wamama walemavu na watu walemavu kwa jumla, kwa sababu watu walemavu wamewachwa nyuma sana. Na sherehe kama hii ni International World Day ya UN Day, United Disabled Person of Kenya na in the world, because wamama, I mean watu walemavu wanafaa pia kukua wanajisimamia. Na theme ya leo ya leo ya ulemavu ni imeambiwa watu waweze kujiunganisha na wale watu wengine. Kwanza kitu moja kwa kuwa viongozi. Na kama sisi wamama walemavu wa WCC tumejaribu kushikanisha wamama, tumejaribu pia kuacha wamama walemavu waingie kwa siasa, sababu Pia sisi hatutaki kuachwa nyuma, tunataka kuwa mbele, kipaumbele pia. Watu wengine wakienda kwa bunge, pia sisi tukue huko kwa bunge.
Asante. Kabla hatujazungumza na ambaye alikuwa mwakilishi wa mbunge la kaunti ya Makueni hapo awali, nataka tuzungumze tu na mmoja hapa kabla hatujaenda kwake, uweze pia kutuelezea. Tumeona pia wameweza kufika mahali hapa, watuelezee pia mchango wao ni upi kulingana na hili.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Kezia Adhiambo. I work with Fadhili Trust and I am representing partners who also have been part of this planning of the International Day for Persons with Disabilities. As an organization, and maybe on behalf of other organizations, we do a lot of partnership with other organizations, similar organizations that are championing the rights of the people with disabilities. We're also doing campaigns, awareness campaigns, where we raise campaigns on the issues and the rights that they have. We're also doing capacity building at a large scale. We are working in Makueni County, specifically Kibwezi West and parts of Makindu, Kai and Kiu. In these areas, we are doing a lot of capacity building where even one of the leaders, as we have seen today, we are focusing a lot on the leadership of the people living with disability. Na sasa kama sisi, tumehakikisha kwamba we engage them as Fadhili Trust, we include them in our programming. Wanachukua leadership positions. Actually, we have, we call it community development committee members, where hawa ni kama, it's a committee that governs a certain area. We have them in Mikuyuni, we have them in Kalungu, we have them in Mbuinzau, we have them in Kai, we have them in Kiu. So for all these CDCs, we have representatives who are living with a disability. Now, their leadership is able to come out because to may realize that they have the capacity, just equal capacity as others who are not living with disabilities. Equally, as an organization, we are also looking at areas of capacity building, the same people who are living with disability, championing the rights of people who are living with disability, especially against GBV. Kwa sababu statistics show within Makueni County that the statistics are rising when it comes to people ambao wanafanyiwa GBV. So we are out to prevent that as well.
Asante. Tunataka tu tuzungumze mmoja tu kwa dakika kama moja ama sekunde, aweze kutuelezea labda alikuwa mwakilishi pale kwenye bunge la kaunti ya Makueni, labda waliweza kutia nini katika sera za kupigana na mambo ya ulemavu. Anza kwa jina.
Kwa majina ni Gideon Mwango, na kama vile mmesikia, nimekuwa mheshimiwa katika Makueni Assembly. Kitu nataka kuzungumza ni mambo matatu. Mambo matatu ya kwamba kuna kitu kinaitwa SHA. SHA hiyo ningeomba serikali kama si kuondoa mlemavu asiulizwe kulipa fees ama kulipa chochote. Hiyo sababu itakuwa ni mzigo kwetu, ni kitu ambacho hatujui. Hata saa hizi ninaposema SHA, ukinianza kusema nifafanue itakuwa ni shida kwangu. Kwa hivyo ninasema mambo ya SHA sisi tusiingizwe na kusiwe na malipo kwetu kulipishwa. Namba ya tatu, kuna mafuta ambao wenzetu wale ambao wana ngozi na shida wanauziwa bei kali sana. Kwa hivyo ningeomba serikali mafuta hayo ya walemavu ipeanwe free, yani ipeanwe bila kulipishwa, sababu mulo namlipisha pengine hata na kibarua, hata kupata chakula ni shida, anapewa na wazazi ama bila. Kwa hivi hiyo naomba serikali isilipishe chochote. Ningependa ya mwisho nizungumze juu ya education, maana mimi nimekuwa mkubwa wa elimu Makueni hii. Nasema watoto ambao ni walemavu popote ambao chuo watajiunga nacho, kiwe ni primary, iwe ni secondary, iwe ni college, wapewe elimu free, sababu tunaposema walipe tunawanyima haki yao. Kwa hivi ningesema Tupewe free education. Asante.
Asante sana. Umeweza kuwasikia washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Makueni wakiweza kusema mambo ambayo wameweza kuwafanyia walemavu, na walemavu wenyewe wakaweza kujizungumzia wao wenyewe na kusema hili halijaweza kufanyika, na tutakuwa tu tunakita kambi hapa kuona ni nini haswa kitakuwa kinatajwa kwenye mkutano wa leo. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka, kwako.
Na asante Steven Nzioka ambaye anaendelea kufuatilia hafla hizo za kuadhimisha siku ya walemavu duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 mwezi Disemba kote.